Well, sakata la Martha Mwaipaja limeendelea kushika headlines katika mitandao ya kijamii of course, huku ikiwagawa watu. Kuna wengine wanamwamini Martha Mwaipaja, lakini pia wengine wanamwamini Beatrice Mwaipaja ambaye ni mdogo wake na Martha Mwaipaja. Sasa mtoto wa Martha Mwaipaja ambaye anajulikana kwa jina la Sister Joan Mwaipaja, yeye ameendelea kumkingia mama yake kifua, lakini pia kurusha madongo kwa Beatrice Mwaipaja. Alichokifanya Joan, ameposti picha ya Martha Mwaipaja hiyo ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako, and then akaandika hivi: naona roho zinawauma sana watu Martha Mwaipaja kuwa mama yangu, ndo mama yangu sasa. Nina duka, nina gari, nipo najenga Kigamboni, jinyongeni. Kwani si kila mtu ana mlango wake wa kufanikiwa. Neema hazifanani. Huyu ndio mama yangu, mahari yangu anapokelewa mikononi mwake. And then alikuja akaposti picha nyingine ambaye ni picha yake, akaja akaandika hivi: mbwakoko kazi yake ni kubweka na hang'ati. Haya ning'ateni tuone, hamna madhara kwangu, maana najua mnaishia kubweka tu. Ning'ateni nimesema, kama kuna mbwa wa kizungu aje aning'ate. Akiwa anawajibu wale watu ambao wamekuwa wakiendelea kusema kwamba yeye sio mtoto wa Martha Mwaipaja. Lakini pia sehemu ya Insta story alikuja kuandika, akaandika, mimi ninachokushauri Beatrice, mtegemea cha nduguye hufa maskini. Una watoto wawili toka umeachwa na mume wako, umeacha watoto wako wanalelewa na mwanaume, umeshindwa kulea watoto wako cause huna kipato. Si bora ungeshuka kwa Martha Mwaipaja angekupa hata mtaji, ila kuto kumuombea na kumuongelea kwa watu. Leo naona uropoke my dear. Umeshamaliza, tunaomba hilo kanisa sasa likupe mtaji ili uisaidie familia yako na mume wako. Akaendelea kuandika, umeshaongea, umeshamaliza. Baada ya hapo sasa tunaomba ulioeleza matatizo yako basi wayatatue, hasa huyo pasta wako akupe mtaji. Naumia sana, naona unatelekeza mume wako na watoto wako wawili. Muombe Mungu sana, hakuna laana kama ya kutelekeza watoto wako, tena ni wadogo sana. Kuna siku Martha Mwaipaja alikuambia watoto ni wa mama, inakuwaje unatelekeza watoto kwa mwanaume? Naomba kanisa likusaidie sasa ili uweze kulea watoto wako, ndio ombi langu. Akaendelea akasema, ule msemo mliotegemea cha nduguye hufa maskini, usidhani ni masihara. Leo unalia kama mjinga kwa pesa za watu. Leo umeshindwa kulea watoto wako, umewakimbia, umemtelekeza ex wako, ujui watoto wanakula nini wala wanavaa nini. Mama siku zote hupambana na watoto wake. Umekaa huko kuwaza pesa za mwenzako ili uwape watoto wako. Kwa taarifa yako umeshindikana. Urithi wa mali zake ni kijana wake wa kiume, huna hata kijiko kwake. Tafuta chako kama ni rahisi kutafuta tuone. Akaendelea kuandika, umelala na mume wa dada yako, unataka na huyo dada yako akupende. Nani anaweza kufanya hivyo? Naona tena umesema anakupenda sana, maana ulikuwa unamtii kuliko dada yako, na bado anakupenda. Nyie endeleeni tu, maana talaka miaka 6 iliyopita walishamalizana kitambo sana, nyie rudianeni tu. And then akamalizia hii post ya mwisho ambapo alisema, mtegemea cha nduguye hufa maskini. Leo una miaka 35, huna hata sehemu ya kukaa, unakaa kanisani. Tunaomba huyo pasta akuhudumie sasa ili uweze kulea watoto wako wawili. Umewatelekeza kwa mume wako na hata hujui wanachokula, hujui wanalala wapi, wala wanashindaje. Wewe kutwa ni kuongea, Martha hakusaidii. Atakusaidiaje kwa uliyomfanyia? Au unataka nimwage sasa mchele na ushahidi juu ni post? Umeona eh? So hayo ni maneno ya huyu Sister Joan ambaye yeye ni mtoto wa Martha Mwaipaja. Sasa hii watu wanaizungumza kwamba si mtoto wa Martha Mwaipaja, so inaweza kuwa labda ni muadapt or something. So Kama umeisikiliza hili sakata, of course tangia asubuhi nilikuwa nakuletea videos pamoja na vuta ni kuvuta ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Una comment gani kwenye hili? Nitafurahi sana kusoma comment yako. Mimi ni Zokisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.